Wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi. Si kazi ya mikono Mungu Mwenyezi. Bwana umeniosha. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwako Bwana, kwako Bwana, kisima katika amani. Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu.
Utujalie tutazamie kwa furaha kuja kwake Mwokozi wetu, ili tuokoke kwa msaada wako katika maisha haya, na kwa ukarimu wako tupewe thawabu ya furaha ya milele. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili tunapata kutoka Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 29 hadi wa 32. Tunapata kutoka Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 29 hadi wa 32. Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 29 hadi 32. Kama wote mmepata semeni amen. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishipo kuchipuka mavuno, utambua mwenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Amen.
Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tukiri imani ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na
Mwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Wakristo tukae. Nakaribisha waimbaji wa msifu Yesu.
My God is good. Oh. Ah. Hey, my God is good. Oh. Sifu Mungu Baba. Hey, my God is good. Oh. Sijaona. Hey, my God is good. Oh. Ah, kila kitu mara mbili. Ah, kila kitu mara mbili. Ah, kila kitu mara mbili. Oh, everything is double, double. Ah, everything is double, double. Yeah, my God is good. Oh. Toa sauti yako, toa sauti yako. Yeah, my God is good. Oh. Ah, kila kitu mara mbili. Ah, uponyaji mara mbili. Ah, kuinuliwa mara mbili. Hey, my God is good. Oh. Ah, hey, my God is good. Oh. Hey, uponyaji mara mbili. Kuinuliwa mara. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Kama sio Weka sauti yako, mwabudu Bwana. Rima shata baba. Baba yangu kama sio Baba yangu umejawa. Oh, Baba yangu umejawa. Baba yangu kama sio Baba yangu kama sio Baba yangu umejawa. Baba yangu kama sio. Yes, yes. Baba yangu umejawa. Baba yangu umejawa. Nasema asante, asante kwa wema wako, asante, asante.
Mwambie Bwana asante kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Yesu asante kwa kunipa siku ya leo. Shukuru Bwana Yesu, usiwe kama mtu usiyemjua Yesu. Usihudhurie mahali pa ibada kwa mazoea. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie nakushukuru sana kwa sababu umenipa fursa hii ya leo. Ni kwa neema yako tu Yesu. Omba kama Mkristo, omba kama Mkristo, omba kama Mkristo. Mwambie Bwana asante kwa sababu wewe mwenyewe ndiye Kristo na mimi ni mfuasi wako, ninakuamini wewe. Nalibariki jina lako, nalibariki jina lako, nalibariki jina lako, nalibariki jina lako, nalibariki jina lako Yesu, nalibariki jina lako Mfalme, nalibariki jina lako Ebeneza. Bwana wa majeshi ndilo jina lako.
Nalibariki jina lako Yesu na kutukuza Yesu. Asante kwa sababu ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe, makofi ya juu. Asante sana, unaweza ukakaa mahali ulipo. Asante na wale walioko nje waingie ndani sasa, maana naona hata huko kwa kwaya hawajajaa sana, tunaweza tukajibanza huko tu ili tuendelee kupata neno la Mungu. Naweza ukaja tu saa ya kuimba, si wanasimama wanaingia hapa mbele, kwa hiyo naweza ukakaa. Naweza ukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaitika kama watu wanyonge sana. Bwana asifiwe. Ndiyo, kama tumemsifu Mungu basi tuonyeshe uhai tulionao ndani ya Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni aliyetupa nafasi hii, aliyetupa kuja mahali hapa. Mimi ni kwa mara ya kwanza nakuja huko Loliondo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ukimtumikia Mungu atakupeleka sehemu mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu naitwa Aminieli Zakaria Nko. Mimi nimeokoka, natoka Arusha, wilaya ya Arumeru, lakini pia naishi mjini kabisa. Kwa hiyo niko maeneo ya Arusha kwa ujumla, au kwa maneno mengine kutoka kwenye usharika wa Inaboishu kwa sasa mtaa wa Chemichemi. Sema amina. Sema amina. Okay. Tumekuja hapa kwa mwaliko kwa ajili ya kuhudumia kwa siku 4, na tumeanza toka siku ya Alhamisi. Tumekuwa pia na watu wachache wanaohudhuria, lakini pia wengine wanasema kwa ajili ya misiba wameshindwa kufika. Lakini pamoja na misiba tunapaswa kumwabudu Mungu. Sema amen. Sema amen. Nimeambatana na rafiki yangu anaitwa Jora Mulukumai. Tumeweza kufundisha na kuombea watu wale waliofika, japo hawakuwa wengi. Unajua ibada ni msukumo kutoka ndani. Sema amina. Ni msukumo wa kimungu kutoka ndani ya moyo wa mtu. Unajua ukiona watu wanaondoka duniani wanakufa, elewa na sisi hatutaishi milele. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tutengeneze, tukae karibu na Yesu, tumwabudu Yesu, tumsihi Mungu atusaidie, atupe mwongozo. Kwa hiyo ni vizuri pia, pamoja na misiba ndio, lakini hekaluni ni muhimu. Jina la Bwana libarikiwe. Semina hii ingekuwa ni kule Arusha tusingekuwa na mahali pa kuweka watu, lakini wale waliokuja Mungu awabariki. Na tukasema kwa kuwa ibada ni moja, sasa leo asubuhi tukazie hapo hapo. Sema amen. Sema amen. Kibibilia siku ya Jumapili ni siku ya kumwabudu Mungu. Na siku ya kumwabudu Mungu haina limit, taratibu tumejiwekea sisi. Lakini Mungu anatakiwa aabudiwe sana. Yaani siku ile ambayo umeitoa kwa ajili ya kuabudu, mpe Mungu heshima yake, mpe Mungu nafasi yake, ili kwamba siku ukienda hata huko mbinguni useme nilikupa nafasi ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Useme nilikupa nafasi ya ibada. Wana wa Mungu, kichwa kile cha somo ambalo ndilo somo la leo kutoka kwenye kile kitabu cha Luka, tafsiri ya lile neno inazungumzia ujio wa Yesu. Na unasema mtini unapooteshwa au mti unapooteshwa huwa unaota, lakini baadaye unaweza ukaona umechanua. Na ukiona umechanua, elewa pia siku ya mavuno iko karibu. Ukiotesha mahindi shambani, yakishaota kuna kipindi yanachanua na yanabeba.
Ukishaona yamefikia hatua hiyo, hayana muda mrefu bila mwenye shamba kwenda kuvuna. Mwenye shamba anakuwa yuko mbioni tu akijua mavuno yangu saa yote yatakamilika. Na Yesu ndivyo anavyotuangalia. Anaona ya kwamba sasa mavuno yako karibu kuja kuvuna. Mambo yote yaliyotabiriwa kwenye Biblia toka kwenye vitabu vya manabii mpaka Yesu yameshatimia yote. Na tunapoona yote yanayotokea, ni unabii tu wa neno unatimia. Na hakuna kitu kibaya kama Mkristo kutokumfahamu Kristo na njia zake na utaratibu wake. Wakati mwingine ni Wakristo wachache sana ambao wanamfahamu Kristo kwa undani. Wengine tunamfahamu juu juu tu. Tunapaswa tumfahamu Mungu kwa kina ili kwamba tuweze kutambua haki zetu za msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, mke wako umefunga naye harusi kanisani. Nilisahau mimi nimeoa na mke na watoto watatu. Jina la Bwana libarikiwe. Mke wako ukifunga naye ndoa kanisani, alafu ukaenda naye kule nyumbani, alafu mkakorofishana huko nyumbani, na ukitaka kumwacha kuna taratibu, huwezi kumwambia ondoka tu. Hivi naongea na watu, haleluya. Ijapokuwa ndoa ya Kikristo huwa haivunjiki, lakini huwezi kumwambia ondoka tu. Kuna utaratibu. Kwanza kuna taratibu za kanisa kwamba ndoa ikishafungwa haivunjwi. Na ukitaka kumwacha, akikupeleka mahakamani, mahakama inaangalia haki kwa watu wote wawili. Sema amina. Sema amina. Ijapokuwa mmepatana wawili kuoana, kuvunjika ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tu hivi vilivyo hivi vya kidunia vina sheria zake na taratibu zake, vya kimungu ni zaidi, vya mbinguni ni zaidi, vya mbinguni ni zaidi. Sema amina. Kwa hiyo kama hujaokoka, tafuta kuokoka. Kama humjui Yesu, tafuta kumjua Yesu. Kama uko kundini, tafuta kukaa kundini. Kama wewe bado njia zako ni mbovu, tengeneza na Yesu. Huo ndio utaratibu wa kimungu. Sema amen. Sema amen. Mpaka kule mwisho, sema amen. Unajua ukitoka nyumbani usitoke umekasirika, utarudi hivyo hivyo tu. Wana wa Mungu, unaweza ukakaa hapa kimwili, lakini kiroho haupo. Na sisi hatuna haja sana na mwili wako, tuna haja na roho yako. Kwa hiyo ili roho yako imuone Yesu, kaa kiroho. Kaa kiroho. Sema amen. Si kila mtu tunayemzika anaenda mbinguni. Kaa ukijua hivyo. Kuna njia mbili, njia ya mauti na njia ya uzima. Wachungaji na wainjilisti hawawezi kukuambia hauendi mbinguni, maana hatujapewa kuhukumu. Baada ya kuachana na mwili, Yesu ndiye anayejua huyu ni wa kushoto ama ni wa kulia. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Yesu anasema matendo ya mtu yatamtangulia, yatamtangulia. Huwezi kufanikiwa zaidi ya vile unavyofanya duniani. Toba ni wakati ukiwa hai, ukishakufa tu ni hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa hai mtafute Yesu. Ukiwa hai shughulika kumtafuta Yesu. Ukiwa hai uwe mwana maombi. Ukiwa hai mtumikie Yesu kwa mali zako. Ukiwa hai mtolee Yesu sadaka. Ukiwa hai kaa faragha na Yesu. Ili ukiondoka, maana kila mtu ana siku yake, upate sehemu ya kuelekea. Mwili tulionao ni wa muda mfupi tu. Musa anasema ni miaka 120. Daudi anasema ni miaka 70. Mimi nimeshika ile ya Musa 120. Ukishika 70 shauri yako. Nimeshika 120. Lakini elewa kwamba mwili huwa hauendi mbinguni. Unaweza ukamwona mtu ni mzuri kwenye jeneza, lakini tunamrudisha kwenye udongo. Mwili ni udongo. Cha thamani ni huyu mtu anayeongea. Sema amina. Sio somo langu, nirudi kwenye somo langu sasa. Nirudi kwenye somo langu sasa. Nimesema nitolee ufafanuzi tu somo la msingi la leo, lakini nirudi kwenye somo langu la nguvu ya imani kupitia maombi yaletayo majibu. Nguvu ya imani kupitia maombi yaletayo majibu. Imani Kupitia maombi yaletayo majibu. Nilijaribu kufafanua sana kusema maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Siku hizi dunia imeendelea, ukitaka kwenda Arusha unaenda haraka sana. Sasa simu ni mawasiliano kati ya mtu na mtu, maombi ni mawasiliano kati ya mbingu na mtu. Mtu asiyeomba hana mawasiliano. Mtu asiyefunga kwa maombi hana mawasiliano. Mtu asiyedumu kwenye neno la Mungu, hata kama ni Mkristo, hana mawasiliano. Unaweza ukaenda kanisani ili ujulikane huko kundini, lakini kama wewe si mtu wa maombi, huna mawasiliano. Kama sio mtu wa neno la Mungu, kudumu kwenye neno, huna mawasiliano. Tafuta kuwa na mawasiliano na Mungu. Kuna maombi yanayojibiwa na kuna maombi yasiyojibiwa, kwa sababu inategemeana na nguvu ya maombi unayopeleka. Kuna maombi madogo na kuna maombi makubwa. Kitu kikubwa unachohitaji kinaendana na ukubwa wa maombi unayoomba. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ukiona afya yako ina mgogoro, ili imarike inategemea na maombi unayopelekea Mungu. Hapa kwenye anga hapa kuna jeshi linaitwa jeshi la anga. Kazi yake ni kuzuia maombi ya watu wanaoomba duniani. Kwa hiyo kiwango cha maombi unayopeleka kinaweza kikazuiliwa kwenye anga ama kinaweza kikapita kwenye anga. Kwa hiyo Mkristo ili maombi yake yafanikiwe anahitaji kiwango kipana sana na maarifa makubwa sana katika eneo la maombi. Sema amen. Katika dunia hii Mungu Baba anawatazama wanadamu na shetani na yeye anawatazama wanadamu, kwa maana kwamba wanadamu wamegawanyika pande kuu mbili. Kuna walioko upande wa Yesu Kristo na kuna walioko upande wa Ibilisi, lakini pia hawana alama usoni tuwatambue, na yawezekana wako kanisani, lakini ndivyo ilivyo. Mlango wa kanisa unaingiza mtakatifu, unaingiza na mtu aliyetoka kwa mganga jana. Nipungie mkono kama unanielewa. Nipungie mkono kama unanielewa. Nipungie mkono namna hii, haleluya. Huu mkono hapa ni mtu asiye na uhakika na anachokifanya. Punga namna hii, sema amen. Mlango wa kanisa unaingiza watu wote, unaingiza wacha Mungu, unaingiza watu watakatifu. Maana Mungu anasema anapendezwa na watakatifu walioko duniani, kwamba duniani kuna watakatifu. Mtu akikwambia wewe sio mtakatifu, mwambie Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani, sio walioko mbinguni. Kule mbinguni walishamaliza, ni watakatifu wote kule mbinguni. Sasa na duniani Mungu amejiwekea watu watakatifu. Kaa ukijua hivyo, na kama uamini, soma Biblia itakuelekeza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mlango wa kanisa unaingiza watakatifu, unaingiza pia na watu waovu, kwa sababu hawana alama usoni tuwajue. Lakini tambueni jambo moja kwamba Yesu ataenda kurudi, na atakaporudi kila mmoja atalipwa mshahara sawa sawa na kazi aliyoifanya. Huwezi kupokea tofauti na ulivyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kanisa linatakiwa lidumu kwenye maombi, likae katika imani, likimsubiri Bwana. Hata mwaka unaokuja, hawa waliokufa waliamini kabisa kwamba wangeuona. Hakuna mtu anayejua kesho yake. Anayejua kesho ya mtu ni Mungu mwenyewe. Unahitaji maandalizi. Bado mwaka hatujaumaliza huu. Leo ndio tuko kwenye tarehe ya 19 kama sikosei. Bado tuko 2021. Tunatakiwa tuombe ili tuweze kuingia kwa kishindo. Uingie ukiwa na afya. Usiingie na ugonjwa wa sukari, usiingie na presha, usiingie na laana za kwenu, usiingie na matatizo ya kwenu, usiingie na umaskini. Ingia na baraka zako. Na kama uko na mimi, sema fire. Wewe unaumwa tu miaka yote. Wewe una pressure tu miaka yote. Pressure si ya kwako. Sukari sio ya kwako, umeikumbatia wewe. Unaumwa miguu, wanaoumwa miguu hapa ni wengi najua. Yaani hata una umri wa miaka 40 lakini ukikaa kwenye kitu unasimama unalalamika kama ukokoo miaka 70, 80, miguu inakuuma kwenye magoti.
Ni wengi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu, haleluya. Hiyo miguu ya kuumwa sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako kabisa. Tafuta kuwa na miguu yako yenye afya. Tafuta kuwa na miguu yako yenye afya. Tafuta kuwa na miguu yako yenye afya. Haleluya. Saa mwimbaji anaendesha mapambio hapa mbele, alikuwa anasema turuke. Sasa mimi nilikuwa pale mbele nafuatilia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Nikataka kumwambia huku ndani wako wazee hawawezi kuruka tena, lakini kuna wanene kama mimi na wao miili ni mizito, lakini pia kuna wanaoumwa miguu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wale waliojitahidi miguu imefunguka katika jina la Yesu. Miguu imefunguka katika jina la Yesu. Kwa imani tunashinda, kwa imani tunafanikiwa, kwa imani tunainuliwa. Hata kama tunateseka hatufi, kwa maana tunaye Yesu. Kwa imani tunaipanda milima yote. Kwa imani tunalogwa lakini hatulogeki. Kwa imani tunahukumiwa lakini hatuhukumiki. Kwa imani tunafanyiwa mabaya lakini wanaofanya mabaya kesho wanaona tunang'aa, kesho wanaona tunapenya, kesho wanaona tunainuliwa. Kwa imani mapresha na sukari, paralysis zinaondolewa na miili yetu inakuwa na nguvu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Acha siku moja moja tuhubiri. Punga mkono, sema amen. Acha siku moja moja tuhubiri, sema amina. Acha siku moja moja tuhubiri. Na tunapohubiri nami mnabarikiwa, sema amen. Unaongezeka kilo, sema amen. Mtu mwenye uovu tu ndiye atapendezwa. Unajua ukiwa muovu hutapenda mambo ya Mungu. Lakini ukiwa mcha Mungu utafurahia mambo ya Mungu. Mungu anapendezwa na wewe. Kukaa kwako hapa hauko kwa bahati mbaya. Mungu ndiye amekuleta hapa. Wewe jiangalie tu, marafiki zako wengine wametangulia, wewe bado upo tu. Si kwamba wewe hata ni mtoaji sana sadaka, si kwamba hata wewe ni mwana maombi mzuri sana, lakini bado tu Mungu anakupenda. Amekupa uzima, amekupa uhai, unatembea kwa nguvu zake, unapumua kwa nguvu zake. Hata hilo lenyewe tu, yani hilo lenyewe tu ni shukrani tosha. Hujatundikiwa drip. Wakati tukija huku gari iliachia tairi, tukaona tairi inatangulia mbele yetu, tena tairi ya mbele pale dereva anapokaa, tukaona tairi tukiwa kwenye gari tukasikia kama bomu, tairi imetoka, gari ikatembelea rimu. Sasa nilipata moyoni kusema laiti tairi ingekuwa ya upande wa kushoto, dereva angeweza kutulaza kule kushoto, lakini kwa sababu ni pale kwake anapokaa, sio rahisi kuone dereva anaangusha gari kwa upande wake. Jina la Bwana libarikiwe. Nipungie mkono, sema amina. Akang'ang'ana nalo japokuwa liko kwenye spidi, akang'ang'ana nalo na sisi tukakemea kwa nguvu mpaka lile gari likasimama, lakini ile rimu ikawa imeharibika kabisa. Hata hapo ni Mungu alitutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hawapo, si kwamba walikuwa ni wenye dhambi. Kuna watu wametangulia, si kwamba ni wenye dhambi kuliko sisi, si kwamba tuna haki kuliko wao. Tunaishi kwa neema tu. Ni neema ya Mungu imetukutanisha hapa. Kama ujue hilo, elewa ni neema ya Mungu inayokufanya wewe uwepo hapa. Kama sio neema ya Mungu tusingekuwepo hapa. Sema amina. Kwa hiyo unapaswa pia umshukuru Mungu kwa kukupa uzima, kwa kukupa uhai. Hata kama umelazwa hospitalini lakini hujafa, bado upo na bado Bwana atakuongezea miaka. Unapaswa umshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hujazika mtoto wako, hakuna wa kwako amekufa, Bwana amekupa uzima na watoto wako, mshukuru Mungu. Bwana amekupa pesa, amekupa mali. Yawezekana una mali zimekuzunguka, si kwamba wewe ni mzuri sana. Kuna wanaotafuta mali hawana, ni neema tu. Mwangalie mwenzako, mwambie ni neema tu, mwambie ni neema tu. Mtazame jirani yako, mwambie usinidharau hivi nilivyo.
Mwambie, mtazame, mwambie usinidharau hivi nilivyo. Haleluya. Hata kama umefanikiwa, ambaye hajafanikiwa na yeye yuko njiani anakufuata nyuma, wewe umetangulia tu. Baraka zipo. Kazi ya Yesu ni kwa ajili ya baraka. Anasema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Atakayeomba leo atafanikiwa, atakayeomba leo atapenya, atakayeomba leo atainuliwa. Na mtu aliyoko hapa aseme fire. Haleluya. Nimeona watu wenye pressure wakipona. Nimeona watu wenye sukari wakipona. Nimeona watu wenye ukimwi wakipona. Hivi kama wanapona, ni jambo gani la kumshinda Yesu? Acha kukumbatia matatizo. Matatizo sio ya kwako. Wewe ndiye unayeyakumbatia na kusema pressure yangu, sukari yangu. Hivi wewe umekuwa kiwanda cha sukari? Umekuwa kiwanda cha pressure, si ya kwako. Ni maroho umetupiwa. Ukigeuka leo kaamini juu ya Yesu, utapona, utakuwa mzima kabisa na matatizo yataondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Na kila anayekufanyia ubaya, huo ubaya utarudi kwake katika jina la Yesu. Kila anayeenda kwa waganga kufanya mabaya juu yako, hayo mabaya yataondoka kwenye nyumba yake, yatarudi kwake. Sema amen. Hayo mabaya yatakaa kwako, hayatakaa kwako, kwa sababu imeandikwa hata wabaya wamewekwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Wana siku yao na wao wataadabishwa. Sema amen. Sema amen. Usiogope mtu anapokufanyia mambo mabaya. Usiogope mtu anapokufanyia mambo mabaya. Maadamu anapoyafanya mabaya juu yako, baada ya kuyafanya ukayashinda wewe, yale mabaya yanarudi kwake na yanashughulika naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu nachowaomba tu, msamehe kila mtu aliyekukosea, ili unapovuka mwaka mpya usiwe na mafundo ndani ya moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiwe na mafundo ndani ya moyo wako. Hata kama hajakuomba msamaha, mtangazie tu msamaha. Wakati ukiwa kwenye maombi, mwambie, wewe fulani uliyenikosea, ninakusamehe katika jina la Yesu. Hata kama hujaniomba msamaha, mimi nimeshakusamehe. Kwa nini unavyofanya hivyo? Maandiko yanasema kwa kufanya hivyo unampalia makaa ya moto. Kwa maneno mengine, ukikutana naye barabarani msalimie, usimpite. Hata asipoitika mwambie fulani habari ya uzima, endelea na shughuli yako. Asipoitika kimpango wake, asipoitika shauri yake. Wewe umemaliza, aendelee na matatizo yake. Wewe umetengeneza na Yesu. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakaa mbele yako kulimiti baraka zako zisikufikie. Kwa nini? Mtu mbaya unapomshikilia anakuwa mzigo kwako, anazuia na mema yasikujilie. Dawa ni kwamba mwambie fulani, nimekusamehe katika jina la Yesu. Fulani, nimekusamehe katika jina la Yesu. Hata kama hujaniomba msamaha, mimi nimekusamehe. Ukishamaliza hivyo, piga moyo wako brush, endelea mbele. Sema amina. Sema amina. Nasema hivyo maana kuna watu hawasalimiani miaka 3, miaka 4, mmeolewa boma moja, amsalimiani miaka 3, miaka 4. Wewe umetoka kwenu naye ametoka kwao, lakini hamsalimianagi. Mmekutana kwenye boma la watu mnachukiana. Wewe msalimie. Jina la Bwana libarikiwe. Ondoeni tofauti zenu ili muweze kumuona Mungu. Mungu hayupo kwenye chuki, na Mkristo ni mtu asiye na chuki. Kama unafanyiwaga mabaya, hata mimi mhubiri nafanyiwaga mabaya kuliko wewe, lakini nikikutana na anayefanyia mabaya namwambia, ndugu yangu, Bwana asifiwe, Mungu akubariki, Mungu akuongezee maisha marefu. Nikijua kesho ataona bado naendelea mbele, naendelea mbele, naendelea mbele. Na kama uko hapa sema amina. Imani, maombi, tunazungumzia maombi yaletayo majibu kwa kutumia imani, au imani iletayo majibu kwa kutumia maombi. Kuna mtu mmoja anaitwa Shadrach na Meshach na Abednego. Ni watu watatu, nao walikuwa ni watu kama wewe.
Walikuwa ni Wakristo kama wewe, lakini walikuwa ni watu wenye vifua vya imani. Ukisikia imani, imani sio jengo la kanisa, imani ni Yesu. Sema amina. Na Yesu akaagi kwenye majengo kama haya tuliyojenga. Jengo la Yesu ni wewe. Hili jengo limejengwa kwa sababu tusipigwe na mvua, tusinyeshewe na mvua, wala jua lisitupige. Lakini hekalu la Yesu ni wewe. Ndio maana anasema nimekuumba maalumu ili wewe uwe hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ni nyumba ya Mungu. Hii nyumba ni yetu sisi, lakini wewe ni nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Ndivyo maandiko yanavyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma mahali Biblia inasema wala Mungu hakaagi kwenye majengo yaliyojengwa na mikono ya watu. Jengo la Mungu ni wewe. Ndio maana Mungu akitaka kubadilisha jengo, unaweza kuona mtu anakufa, anamchukua mtu wake anaondoka, jengo linarudi kwenye ardhi. Lakini tunaweza tukaondoka duniani ili jengo likaendelea kubaki, kwa sababu tumelijenga sisi, watakuja na watoto wetu wataendelea wapi? Hapa. Kwa nini? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa hawa watu watatu hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Ninapenda mtu anayemtumikia Mungu. Unajua utumishi si mpaka kuhubiri. Mfanya biashara ni mtumishi wa Mungu. Hata waitikii. Unga mkono. Mfanya biashara ni mtumishi wa Mungu. Mfanyakazi aliyeajiriwa ofisini ni mtumishi wa Mungu. Yule anayedeki kanisa hapa ni mtumishi wa Mungu. Yule aliyedeki kule chooni tunaenda tunapafurahia, tunaona ni pasafi, ni mtumishi wa Mungu. Sema utumishi umegawanyika kwenye vitengo mbali mbali. Kule chooni palikuwa pachafu, tukienda kule tunanung'unika. Kwa nini? Kuna mtu hajapita mbele yetu apasafishe, yule anaitwa mtumishi. Hapa kanisani tukikuta kuna uchafu wa kueleweka hapa, tutasema kweli hawajafagia leo, hapajakaa vizuri. Kwa nini? Kuna mtumishi hajatangulia ili tuone panang'aa. Hata house girl, mfanyakazi wa ndani kwenye nyumba yako, ni mtumishi kwa nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Waimbaji ni watumishi kwa nafasi zao, na mimi ni mtumishi kwa nafasi yangu. Sasa hawa vijana watatu hawa walikuwa ni watu wenye imani, walikuwa ni watu wacha Mungu, na walikuwa ni mateka. Walitekwa kutoka nchi ya Israeli na kupelekwa kwenye taifa fulani linaitwa Babeli, taifa la Kiarabu. Na walitekwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Mfalme Nebukadreza. Nebukadreza ni mfalme ambaye alikuwa na nguvu sana, na alifika mahali pa kusema hakuna mtu kama Nebukadreza chini ya jua. Mungu aliposikia hayo maneno akamkasirikia. Mungu akaweka utaratibu akasema asiwepo mtu atakayeketi kwenye kiti cha mfalme Nebukadreza kwa sababu ninamwadabisha kidogo. Mungu akamnyang'anya madaraka kwa miaka 7 na akamfanya kuwa mjinga mjinga kama kichaa. Akawa na manywele ya rasta mpaka anadondoka mgongoni. Miaka 7 hajaonana na maji. Na maandiko yanasema nywele zake zilikuwa refu kama nywele za ndege. Alafu alikuwa anakula majani kama ng'ombe. Ni mfalme. Mungu ameamua kumwadabisha kwa kupiga piga kifua kusema mimi ni mtu wa maana kuliko watu wote, ni mkubwa kuliko, ni mkubwa kuliko. Mungu akikubariki nyenyekea tu. Mungu akikupa kariziki kidogo nyenyekea tu. Nyenyekea tu. Maana si kwamba Mungu anashindwa kupitisha kwa wengine. Ameona kwa nafasi hiyo kwa wakati huo, acha akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa vijana watatu wakatekwa na huyu mfalme anayeitwa Nebukadreza, wakapelekwa kule Babeli. Naomba nisome kabla sijaendelea kuhubiri, kwa sababu mtumishi anahubiri tu. Na kwa kuwa mimi ni mhubiri naweza nikahubiri mpaka kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nitahubiri kwa kifupi, tutaingia kwenye maombi. Ndio namaliza sasa hivi, inawezekana asubuhi hii au kama baadaye ipo sijui, lakini nilisikia kama neno kwamba tunamaliza, sijajua kama baadaye tutaendelea. Mwenyekiti wa misioni yuko wapi? Ipo eh? Maana kama ilikuwa haipo tungetafuta usafiri wa kwenda Arusha leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Danieli mlango wa 3. Wewe utaenda kusoma ukurasa wote, ukifika nyumbani utapata historia nzima ya hawa vijana. Lakini mimi nataka nianzie ule mstari wa 8. Nataka nianzie ule mstari wa 8. Alafu nitasoma kwa kuvukavuka, nitakuelekeza tu.
Naomba tufungue wote tupate. Maandiko yanasema, basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashitaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru liwakalo moto. Wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu iliyosimamishwa. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele za mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Basi msipoisujudia mtatupa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi mikononi mwangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto, naye atatuokoa mkononi mwako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ili nisije nikarudia tena, naomba nivuke kidogo niende ule mstari wa 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu wakiwa wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mlango wa lile tanuru lililokuwa linawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri, wasimamizi, watawala na mahakimu waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa kuwa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Niishie hapo, niangalie sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani iletayo matokeo kupitia maombi.
Nebukadreza mfalme wa Babeli aliisimamisha sanamu. Sanamu ni kama kinyago cha mti ambacho hakiwezi kuongea wala hakina majibu kwa watu. Maandiko yanasema mfalme akaweka utaratibu, na huu mfalme alisababishwa na mawaziri waliokuwa wamemzunguka, kwa sababu walijua hawa watu watatu ni wacha Mungu, wanamwabudu Mungu wa mbinguni, na wakajua kabisa hawa watu watatu hawakupaswa kupewa nafasi za utawala katika wilaya yetu. Wakaweka utaratibu ili tuweze kuwamaliza wasipate ajira katika nchi yetu, acha tuwatengenezee utaratibu wa kuwaangamiza. Maandiko yanasema wakaweka utaratibu kwamba mfalme sanamu yake iabudiwe badala ya Mungu mtakatifu, wakijua hawa watu watatu hawataweza kuabudu hii sanamu zaidi ya Mungu wa mbinguni. Maandiko yanasema ikapigwa mbiu kwamba tunatangaza aidha ndani ya mwaka mmoja hakuna Mungu atakayetembea mbele yetu zaidi ya sanamu. Naongea na watu haleluya. Naongea na watu haleluya. Yaani kwenye ibada yako ukilala maana yake wewe ni wa kulala tu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kama sauti yote naona kuna mtu amefunga macho analala ni hatari. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maandiko yanasema walipopiga ile mbiu, walipiga kwa ajili ya watu watatu tu, kwamba watu hawa tuwaangamize ili utawala wao usionekane katika taifa letu. Kwa kuwa watu wanapoomba kuna vitu vinaharibika. Unajua mcha Mungu pale anapoishi akiomba, kama kuna vitu vibaya kwenye hilo eneo huwa vinaharibika. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Maandiko yanasema wale watu watatu wakasikia ile taarifa kwamba ndani ya mwaka mmoja hakuna Mungu mwingine tutakayemwabudu isipokuwa ni sanamu ya mfalme, na ikazinduliwa ile sanamu, na ukawekwa utaratibu kwamba asiyeabudu ile sanamu, kuna sheria moja tu, kuna tanuru la moto limewekwa ambalo lile tanuru la moto litachochewa moto kwa nguvu, alafu yule aliyehalifu ataenda kutupwa kwenye lile tanuru la moto. Wakapitisha ile sheria. Ile sheria baada ya kupita, kwa kuwa iliwalenga baadhi ya watu fulani, maandiko yanasema wakaanza kumfuatilia Shadraka na Meshaki na Abednego kwamba je, wanaabudu kwa kuinama kuisujudia ile sanamu ama wanakataa? Na sheria ilikuwa ngoma zikipigwa, vinanda na zeze, kuna vitu vingi vimetajwa pale. Sheria lazima kila mmoja ainame aisujudie ile sanamu. Wakati zeze zimepigwa na ngoma na tarumbeta, kina Shadraka wakasimama wima, wengine wote wakasujudia, wao wakasimama wima. Kiongozi aliyekuwa anasimamia ule utaratibu akasema hapana. Kapeleka malalamiko kwa mfalme kwamba katikati ya wilaya hii kuna watu wasiolitii agizo la mfalme, wanaposikia ngoma hizi wala hawainami kuisujudia ile sanamu. Mfalme alivyosikia hivyo akakasirika, akasema waleteni kwangu. Wakaitwa mbele ya mfalme, kama vile wewe uitwa mbele ya rais, na unajua kabisa wewe umepewa nafasi na rais. Wakapelekwa pale mbele ya mfalme. Kwa mtu wa kawaida angetetemeka kwamba nisipoipoteza ajira naweza nikauawa. Maandiko yanasema walipoenda mbele ya mfalme, mfalme akauliza swali tu, akasema, nyie watu watatu ni kwa namna gani msipotaka kuisujudia miungu yangu? Akasema, sasa ninaamuru mimi mwenyewe nikiwa naona kwamba mkisikia ngoma na filimbi na zeze, kuinama na kusujudia ni lazima. Wale watu wakajibu kwa kujiamini, wakasema, haina haja mfalme ya kupiga ngoma ili tukusikilize. Haina haja, kwa sababu hata ukisimamia sisi hatutasujudu hii sanamu.
Hatutakubali kuinamia sanamu hii. Hakuna kitu Mungu anapenda kama Mkristo aliye na msimamo juu ya Mungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu kinachoupendeza moyo wa Mungu kama msimamo wa kiroho. Maandiko yanasema mfalme aliposikia hivyo akakasirika, akasema lile tanuru lenye moto, chocheeni ule moto mara 7 uwe mkali zaidi. Maandiko yanasema wale waliombeba Shadraka na Meshaki na Abednego kwenda kuwatupa kwenye ule moto, wao wenyewe walikufa tu kwa ajili ya harufu ya ule moto ulivyo mkali. Wakakamatwa wakatupwa kwenye ule moto. Maandiko yanasema wakati wametupwa na malaika akaingia kwenye lile tanuru la moto akarukia huko. Wakakaa pembeni wale mawaziri na manaibu na maliwali. Maandiko yanasema wakasubiri wale watu wateketee. Maandiko yanasema Nebukadneza akiwa pembeni akaona Shadraka na Meshaki na Abednego wanatembea kwenye tanuru la moto, wanatembea kwenye moto, hawaungui wala hawateketei, wala nywele za vichwa vyao haziungui, wala nguo zao hazina harufu ya moto, wala mwili wao hauungui. Mfalme akaangalia kwa umakini akasema, ati tumetupa watu watatu, mbona wanaonekana huko watu wanne? Akasema na yule wanne ana mfano wa mwana wa miungu, maana yake Yesu wa Nazareti. Naongea na watu, sema amina. Unajua, hata kama unapigwa vita kwenye ofisi unayoifanyia kazi, ukimtegemea Yesu, wanaokupiga vita wao watafukuzwa kazi, wewe utaendelea, wewe utainuliwa. Sema amen. Sema amen. Hata kama wanakwendea kwa waganga, wao wataondoka, wewe utabaki katika jina la Yesu. Waliosema utakufa mwaka huu, wao wataondoka, wewe utaendelea. Waliosema utafanikiwa, napiga mbiu mahali hapa, nasema utafanikiwa, wao watarudi nyuma. Waliosema utafeli, wewe utafaulu, wao watafeli. Hivi wangapi wananielewa? Ujumbe huu watu wenye njia za kona kona hawataufurahia. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Mwangalie mwenzako, mwambie toka huko uliko. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kuna watu wamepigwa na magonjwa mwaka huu, na magonjwa hayo ni ya kutengenezwa tu. Hivi tunavyoongea kuna watu wamelala ndani, ni magonjwa ya kutengenezwa tu. Yaani niwaambieni kitu, mimi ni mhubiri, nimeona vitu vingi. Nimechoma uchawi kwenye nyumba za watu sana. Nimejaribu kufuatilia watu waliofungwa na kushikiliwa na nguvu za giza. Kuna vitu nimechoma kwenye nyumba za watu visivyo vya kawaida. Wewe ona tu mtu amejenga nyumba yake, amepiga ni ceiling la maana. Huko juu huko kuna watu wengine huko juu huko kuna vitu vinatembea usiku kucha. Ninaongea na watu, haleluya. Nilienda Uchagani nikakuta mzee amekufa. Lakini kabla hajafa alimleta mganga wa kienyeji nyumbani, akazindika mpaka mashamba, akafukia vitu boma zima, na akatengeneza uchawi wa kutosha, ukawekwa kwenye ceiling board huko juu. Zile chupa zilikuwa zimeshonwa kwa vitambaa vyeusi na vitambaa vyekundu mpaka nyumba za makonokono. Yaani unakuta nyumba yule konokono anabebaga block yake mgongoni, imewekwa ilizi huko ndani, limeshonwa vizuri sana. Sasa mzee akafa. Alipokufa hakuna mrithi wa vile vitu, mama akaachwa. Mama alikuwa akienda shambani kukata majani ya ng'ombe, anakutana na mume wake huko shambani, yuko hai, na anamwambia, naona unakula vyakula vya watoto wangu mwenyewe. Lakini mtu amekufa miaka mingi. Mambo ya ajabu. Yule mama akaniambia, nikipanda gari nasafiri kwenda Dar es Salaam, kuna ndege anatembea na gari mpaka natua Ubungo, naye anasimama. Alafu kuna watu wanaongea kwenye kichwa changu. Nikamwambia, kwani kwenu mna uchawi? Akaniambia kuna vitu vya mume wangu. Nikamwambia, sasa umekubaliana navyo? Akaniambia hapana. Nikamwambia kaa na watoto wako niwasaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakanichukua na magari yao, tukaenda mpaka Tukaenda mpaka huko Rombo, huko Moshi, huko vijijini. Tulipofika Rombo kule, nilipofika kwenye ule mji, wakaniambia uchawi uko hapa. Nikapanda kwenye silingi, nilikuta huko uchawi ndoo tatu za kuchotea maji. Kwenye zile chupa kuna majina ya watu. Unaweza ukawa unatembea lakini uko kwenye chupa. Wameweka majina ya watu kwenye chupa. Kwa hiyo umefungiwa kwenye chupa na ile chupa imeshonewa kaniki nyeusi na vitambaa vyekundu, ishara kwamba siku zote utakuwa unazunguka hapa Loliondo tu, au unazunguka hapa Loliondo tu, unashika hiki kinakukataa, unashika kile kinakukataa, unaanzisha biashara hii inakukataa, huko tu unazunguka kwenye chupa, unazunguka kwenye chupa, unazunguka kwenye chupa. Nikakuta kuna chupa kama 10. Wala sio ni hizi mnazokunywea maji hizi za Kilimanjaro. Wala wao wanaokota baada ya wewe kunywa maji wanatumbukiza huko majina ya watu. Nikazipiga kiberiti. Nilikuta mpaka mifupa ya nguruwe wamehifadhi. Nilikuta watu ni hatari. Biblia inasema jihadharini na wanadamu. Naongea na watu, haleluya. Yesu anasema jihadharini na wanadamu. Kama tu binadamu alimuuliza Yesu, unafanya kazi hii kwa mamlaka ya nani? Abili Esau anaulizwa ndugu yako yuko wapi? Anamjibu Mwenyezi Mungu kwa kejeli, anamwambia kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Binadamu ni watu hatari. Hata kama tunapendana tunaishi vizuri, lakini uwe na maarifa, uwe na Yesu ndani yako atakaye kulinda. Sema amen. Sema amen. Sikiliza nikwambie, hata mtoto wako anaweza akanyimwa elimu. Ukashangaa mtoto anaenda shuleni, alikuwa na akili, ghafla anafika darasa la 6 akili zinapotea kabisa. Toka akiwa la kwanza anapiga na perform vizuri, lakini kwa kadiri anavyoendelea mbele akili zinapotea. Unakuta na mtoto anashika namba 1 form 1 mpaka form 3. Alipofika form 4 akawa anapata 0. Kwa nini apate 0 na alikuwa mtoto wa kwanza? Maana yake wanacheza na ufahamu wake. Na iko namna hii, wanawivu kuona mtoto wako akifanikiwa, ina maana kwamba atakuja kukuinua wewe. Fahari ya mzazi ni kusomesha watoto. Saa umekuja kustaafu, umezeeka, uko pale nyumbani, mtoto yuko kwenye wizara fulani, utakula na kunywa. Sasa kuna watu wasiotaka kuona hata mtoto wako anapiga hatua. Kuna watu wanataka kuona watoto wako ni wavuta bangi tu. Kuna watu wanataka kuona watoto wako wanachanganyikiwa tu. Kuna watu wanataka kuona watoto wako wanalewa kwa gongo tu. Nasema katika jina la Yesu, kwa maombi ya asubuhi ya leo, yeyote aliyetupia watoto wako mambo mabaya, watoto wataendelea mbele, wakwake watafeli. Kama uko na mimi sema amen. Wakwako wataenda mbele. Jifunze kumwamini Yesu na kumtegemea Yesu. Naongea na watu, haleluya. Siku zote nimehubiri, nimekula vitu vingi. Kuna mahali tulikuwa kwenye gari hivi tunaenda Dar es Salaam, tunaenda kuteketeza uchawi kwenye nyumba fulani. Katikati ya kwenda kuteketeza uchawi, tuliondoka watu 10. Tukaondoka saa 6 ya usiku pale Arusha ili tufike Dar es Salaam asubuhi. Tutafute guest tulale ili tuvamie kwenye ile nyumba saa 6 ya usiku wakiwa wamelala. Aliyetupeleka alikuwa ni mchungaji na alikuwa ni mtoto wa kwanza kwa baba yake. Maandiko yanasema yule mchungaji akatuambia, mama yetu kabla baba hajafa walikuwa wameachana na mama. Na baba akawaweka watoto kikao, akawaambia hata nikifa mama yenu asirudi kwenye hili boma kwa sababu hamtaishi vizuri. Hataki kuambia kwamba mama yenu ni mchawi, lakini asirudi kwenye boma kwa sababu hamtaweza kuishi vizuri. Baba alipokufa tu, mama akaja akasema nimekuja kumzika mume wangu. Watoto hawana uwezo wa kumwambia mama yao toka, amekuja kumzika mume wake. Mama alipomaliza kumzika mume akasema hili boma ni la kwangu. Nyie si nyie nimewazaa. Simewazaa nyie, mtaniambiaje nitoke kwenye boma langu? Tulihitilafiana na mume wangu tu, na kwa kuwa ameondoka na kuja kuendeleza pale alipoacha. Mama alipoingia mjini, alipoingia kwenye lile boma, mbaya zaidi mchawi analokaga watoto wake mwenyewe. Naongea na watu, haleluya. Mabinti wa yule bibi wakawa wakija maombi wanalipuka mapepo.
Alafu anayeongea ndani yao ni mama yao mwenyewe. Mchungaji akaniambia, nashangaa dada zangu nikiwaombea nikisema toka, mama yangu anajibu ndani ya dada yangu ananiambia, na wewe nimekuzaa tu, huwezi kuniambia toka. Sasa kwa sababu anawaombea kwa uchungu wale dada zake, akatuambia twendeni mkanisaidie, lakini tukasachi ile nyumba leo mpaka niupate uchawi wa mama yangu. Nikamwambia tuingie kwanza kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi ya siku 7 kabla hatujaenda. Kumbe katikati ya maombi tunaomba, kuna baadhi ya watu ni wana maombi tu, lakini kuna hata wachawi na wanaingiaga huko huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna na mmoja katikati yetu naye pia amevaa sura ya kondoo lakini sio kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaingia naye kwenye maombi, tunaomba. Siku ya 7 tukasafiri naye, tunafikiri ni mwenzetu. Tukaondoka, tukafika mahali wanaita Chalinze saa 12 asubuhi. Tukasimamisha gari ili tujinyooshe kidogo, miguu imechoka kwa ajili ya kuvunja miguu. Asubuhi tukanunua vikaranga kwa sababu tuko kwenye safari moja na kugawia na wewe dada yangu, na wengine akagawia na mwingine. Sasa yule akanilenga mimi, jina la Bwana libarikiwe. Akanilenga mimi, akanipa vikaranga wala havikujaa hapa. Tunasema ni mtumishi mwenzangu, katupa mdomoni. Nilivyomeza zile karanga niliumuka kama mtu aliyekula amira, huku pakajaa kwanza. Nikasikia mwasho mwili mzima, soksi zikakataa miguuni, nikavua viatu, nikavua na soksi zikatoka miguuni. Nikasema kuna kitu nimekula, lakini mchawi wangu yuko hapa hapa. Bahati nzuri sifichagi, jina la Bwana libarikiwe. Nikasema mchawi wangu yuko hapa hapa. Wakaangaliana usoni, jamani sisi wote wana. Nikasema hivi, mchawi wangu yuko hapa. Sasa hiyo kichwa kinapiga kama ngoma, huku naumwa. Nikasema nisipokuwa makini nitafia kwenye hii gari. Nikaanza kusema Mungu, sitakufa kwa ajili ya mchawi katika jina la Yesu. Nilichokula imeandikwa tutakula vya kufisha hakitatuzuru. Wewe karanga kwa jina la Yesu niliyekumeza mara moja tu hautaniua. Nikasikia kichefuchefu, nikasema simamisha gari. Nikateremka nikatapika. Nilipotapika akashuka mtumishi mmoja naye mwenye hasira akaniwekea mkono akaniombea. Nikarudi kwenye gari. Tulipofika Ubungo tukaenda mahali wanaita Mlima City. Tulipofika Mlima City nikaingia pharmacy, nikanunua vidonge, nikameza, nikapona. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Nipungie mkono. Niliendaga na manga hivyo hivyo. Na manga hivyo hivyo. Unajua wale zamanini wale wanaotupigia sio wote unakuta ni salama. Punga mkono, sema amina. Huyu dada yangu yuko salama, sema amina. Sema amina, sema amina, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema hivyo kwa sababu yeye ndiye ananiletea chai mara kwa mara na wengine, sema amen. Sasa tumepigiwa pale wakaninyoshea tena. Nikapambana usiku mpaka panakucha. Niko vizuri, lakini usiku nilifikiri nakufa. Nikasema sifi kwa mkono wa mtu. Hakuna kufa kwa mkono wa mtu. Sikia nikwambie, kuna watu wanatamani laiti usingeishi. Kuna watu wakikuangalia roho zinawauma. Shetani anaonekanaga kwa sura ya mtu. Si mnasikia shetani yupo Lakini hakuna mtu alishawahi kukutana na shetani barabarani hapa. Hata nikikuuliza swali, hujawahi kumuona shetani kwa macho. Wakati mwingine unaweza kuona mtu amepiga suti yake nzuri akitembea, anatembea kwa kunesanesa, au amevaa gauni lake la gharama. Ndivyo shetani anakopita hapo hapo kuleta uharibifu. Mimi nasema asubuhi ya leo, yeyote anayekutafuta atakupata katika jina la Yesu. Yeyote anayekutafuta atakupata, sema amen. Hakuna atakayepata watoto wako. Watoto wako umepewa na Bwana, hakuna atakayekupata. Wako watu wanaenda kushinda kwa kiwango kikubwa, wako watu wanaenda kuinuliwa kwa kiwango kikubwa, wako watu watoto wao wanaenda kuinuliwa kwa kiwango kikubwa. Naona fursa za watu ambao Bwana amekusudia kuwainua kutoka chini na kuwapeleka juu kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa maskini. Wewe sio maskini. Wewe sio maskini. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Yesu. Waaibike wanaotegemea uchawi, waaibike wanaotegemea uganga, waaibike wanaotegemea miungu yao.
Waachao njia na kwenda kwa waganga, sema wapigwe. Nahubiri leo tu, kesho naondoka. Punga mkono, sema amen. Nahubiri leo tu, kesho labda mwinjili anialike kwa siku nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nimsaidie mtu mmoja ambaye Mungu anataka kumsaidia leo. Yawezekana ni wewe. Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa hiyo na mimi naweza kukuhudumia na ukapona. Jina la Bwana libarikiwe. Naweza kukuhudumia kwa neema ya Yesu na ukapona. Mungu hajaniita kwa bahati mbaya. Mungu amesema nitakanyaga nyoka, nitakanyaga na mbigiri, nitakanyaga na wanasimba na mwanasimba, hata kama ni jambo la namna gani halitafurukuta mbele ya Bwana Yesu. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Maandiko yanasema baada ya Shadraka na Meshaki moto kuweza kuwazuru, mfalme akasema, akasogelea kwenye tanuru. Aliwatupa huko kama mbwa, saa akiwatupa, lakini saa ya kuwatoa akasema, Shadraka na Meshaki watumishi wa Mungu aliye juu. Kwa nini asiwaite watumishi mwanzo? Lakini saa akiwatupa aliwatupa kama mbwa. Saa akiwatoa anawaita watumishi wa Mungu aliye juu. Anawaambia tokeni huko. Akashangaa watu wanatoka kwenye moto. Hawa watu ni kwamba walikuwa wamemjaa Yesu, walikuwa ni watu wenye imani, walikuwa ni watu ambao hata wakikosea wanajikagua wenyewe, wanafanya toba, wanarudi kwenye njia. Jina la Bwana libarikiwe. Wanarudi kwenye njia. Siku moja nikiwa kule Radio Safina, mimi nimeitumikia Radio Safina kwa muda mrefu, baadaye nikawa nimeondoka. Akaja mama mmoja, yule mama akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, mume wangu ananitesa. Nikamwambia kuna mtu anateswaga bure tu. Kweli ananitesa. Saa nyingine tunapokea mashitaka, pengine mama naye ana matatizo yake tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Biblia inasema hukumuni hukumu ya haki. Nikamwambia shida ni nini? Anataka kuachana na mimi aoe mwanamke mwingine. Nikamwambia unampenda Yesu? Nampenda sana. Ndio maana nimekuja. Nikamwambia inua mikono nikuombee. Akainua mikono. Nikaanza kusema pepo la mafarakano toka. Toka kwenye hii nyumba. Toka. Wakati nikimwombea akaanguka na mgongo chini. Wakati ameanguka na mgongo, unajua akina mama kuna nguo wanavaga huku ndani huku ya kuzuia maziwa. Nikaona na ilizi limeruka limetoka kwenye maziwa likaanguka chini. Maombi kidogo na ilizi kidogo. Mwangalie mwenzako, mwambie huwezi kutumikia mabwana wawili. Haleluya. Baadaye alipoamka nikamuuliza, sasa unampenda Yesu na hii ni ya nini? Akaniambia rafiki yangu alinipeleka tu kwa mganga, akaniambia nikamkamate yule mwanaume kidogo. Yaani lile ilizi lilikuwa special kwa ajili ya yule mwanaume afungwe atulie. Nikamwambia kuanzia sasa sisi hatufungwi kwa mailizi, lakini ukipiga magoti ukimwomba Mungu mume wako atatulia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mume wako anaweza akafungiwa mahali ukashangaa mnafurugana kila siku, lakini amefungiwa mahali tu. Kwa dunia ya sasa hivi neno la Mungu linakuja kutimia. Kuna mahali Biblia inasema wanawake saba watataka kuolewa na mwanaume mmoja, wale chakula kwa hela zao, waishi kwa hela zao, lakini waitwe kwa jina la mume mmoja. Mume wako anaweza akajulikana kabisa ana mke na pete ya ndoa amevaa, lakini akienda mahali unafikiri ataambiwa ondoka, atakaribishwa. Wewe kama ujuaje kupokea proof ya mzee akitoka kazini akienda kule anapokelewa. Kama ujuaje kuandaa maji ya kuoga ya moto, akienda kule anapelekewa na maji bafuni, alafu na taulo nzuri safi anafungwa. Wewe unabaki kusema nimeolewa na vyeti vya ndoa na pete nimevaa. Vyeti vya ndoa havioaki wala pete haioaki. Unaolewa na mtu ili ndoa yako imarike. Simama kwenye maombi, ombea mume wako, ombea ndoa yako. Achana na kusema vyeti vya ndoa, achana na kusema pete, ng'ang'ana, ombea nyumba yako. Hivi wangapi wamama nipungie mkono? Wamama nipungie mkono. Iko namna Kunyang'anywa inaruhusiwa. Kunyang'anywa kibibilia inaruhusiwa. Yesu anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Inawezekana taji yako ni mke wako au ni mume wako. Kibibilia kunyang'anywa inaruhusiwa. Ukilala utanyang'anywa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukinyang'anywa, ukishanyang'anywa kurudishiwa ni kazi. Ni kazi. Sasa ukiolewa ukarelax, maana yake akishatoka kukurudia ni kazi. Mimi najua, naelewa, maana mimi ni mtumishi nafanya huduma. Watu wanaolia ni wengi. Wanaolia ni wengi. Mwingine ananiambia yule kahaba amemshikilia mume wangu, nikamuuliza ulikuwa wapi akimshikilia? Naongea na watu haleluya. Ulikuwa wapi akimshikilia? Wala hata hajampa sumu, wala hajampa madawa ya kiganga, ametumia madhaifu yako tu. Kama unaropokaga nyumbani kwako, yeye ametumia ulimi. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi wanaume tunapenda kubembelezwa na kuheshimiwa na wake zetu. Jina la Bwana lisifiwe. Naongea na watu, sema amina. Inawezekana namsaidia mtu mmoja hapa. Sisi tunapenda kuheshimiwa. Kwa mfano, mke wangu akinijibu vibaya, naondoka nafsi imeinama. Naongea na watu haleluya. Naongea na watu haleluya. Tunapenda kuheshimiwa na mke wangu kunijali na kuona thamani ya mimi kwamba ni mume wake, nimemtoa kwao nikamleta kwangu. Ukishaolewa usibadilike, uwe na adabu ile ile ya mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu haleluya. Naongea na watu haleluya. Ukikaa vibaya utanyang'anywa, na ukinyang'anywa utaumia. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana akutetee na watu wabaya katika jina la Yesu. Bwana akutetee na watu wabaya katika jina la Yesu. Na wanaopambana na wewe mwaka huu utawaangalia nyuma, wewe utaendelea mbele, na mwaka utaingia kwa ushindi, utaingia kwa kishindo, bila magonjwa, bila mabaya, na magonjwa yote yataondoka. Asubuhi ya leo tamani pressure iondoke, tamani sukari iondoke, tamani maneno uliyotamkiwa yaondoke, tamani mabaya yaondoke. Anza kuona Yesu yuko hapa, anakusaidia, anakutetea, anakupigania. Kwa Yesu hamnaga aibu. Ukiona aibu kimpango wako. Ukiona mtu anayeona aibu kanisani, hafai kuwa Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe. Hafai kuwa Mkristo. Yesu alisema hivi, aanzaye safari na kutazama nyuma hafai katika ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapigana vita duniani, utapigana vita mpaka unaondoka. Hapa tuko vitani. Wakati ukisema amani, kuna anayesema lazima ufe. Wakati ukisema amani, kuna anayesema katoto kake na kachukua kwa njia ya uchawi. Wakati ukisema amani, unatupiwa roho la kuchukiwa na bosi wako, unafutwa kazi. Wakati ukisema amani, unatupiwa pressure. Wakati ukisema amani, sukari inapenya. Kwa nini? Tunapigana vikumbo wenyewe kwa wenyewe. Shetani anawatumia watu na Mungu Baba pia anawatumia watu. Kwa hiyo asubuhi ya leo, kataa maneno yote uliyotamkiwa, kataa magonjwa yote uliyotamkiwa, kataa magonjwa yote uliyotupiwa. Unaruhusiwa kukataa katika jina la Yesu. Sema amen. Na kama aliyekutupia yuko hapa, unajifua hapa hapa, tunamtupia katika jina la Yesu. Hapa hapa. Tunataka ateseke kama ulivyoteseka. Mpungie mkono. Kama yuko hapa, ni kama vile nakuvua koti, tunamvalisha yeye. Hakuna pepo kwenda shimoni, linarudi kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna presha kwenda shimoni, inaenda kwake. Hakuna sukari kwenda shimoni, inaenda kwake. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Lazima, yani baada ya wewe kushinda, lazima mtesi wako ateseke. Yesu aliwaambia kina Elifazi Mtemani, akiwaambia msipotafuta sadaka ya kueleweka, mkaenda kwa mtumishi wangu Ayubu kumwomba msamaha, alafu yeye akawaombea rehema kwangu, nyie sitawasikiliza, nitamsikiliza Ayubu tu, na asipowasamehe lazima muingie kwenye kibano. Sasa mtu yeyote anayefanyia mwingine mabaya kwa kumfanyia mambo ya mazingaumbwe, huyo mtu ana nia mbaya, huyo mtu ana nia hofu. Yale mabaya tunayavua leo, tunamrudishia na yeye akateseke.
Rudishia na yeye akateseke. Walikuandalia majeneza, aingie kwenye jeneza mwenyewe kwa jina la Yesu. Walikuandalia makaburi, aende kaburini mwenyewe kwa jina la Yesu. Walifunga biashara yako, ya kwako iinuke, halafu ya kwake iangamie. Wangapi wananielewa? Hivi ninavyosema inakuwa wapi? Ninavyoongea mimi ni mtu wa imani. Mimi ni mtu wa imani jamani. Ninavyosema na uhakika na jambo ninalolisema. Nina uhakika. Mimi nimeteseka kwa ajili ya Injili. Nimelala milimani nikifunga na kuomba. Nilikuwa mrefu mpaka hapa. Aka kamwili ni kwa sababu mke wangu amenipikia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nimekonda na vaa kiunoni suruali namba 30. Jina la Bwana libarikiwe. Nimelala milimani nikimuita Yesu. Nimelala milimani miaka na miaka, nafunga na kuomba. Bwana ananipa upako, nikikuombea wewe unafanikiwa, lakini mimi sifanikiwi. Nikafika mahali nikawa na maarifa, nikawa naomba na sadaka, zile sadaka napanda kwa Mungu, namwambia Mungu nakusihi, kama watu wanafanikiwa na mimi mtumishi wako, ni haki yangu kufanikiwa, ni haki yangu kutokupangisha nyumba, niwe na kiwanja na nyumba yangu na mimi. Bwana asikiaye maombi naye akanisikia, akaniongeza. Huyo Yesu anayeniongeza nawe akakuongeze, nawe akakuongeze katika jina la Yesu. Yesu anasikiaga maombi. Ni wewe tunaona Yesu yuko mbinguni, Yesu yuko hapa hapa. Naongea na watu, haleluya. Yesu anasikiaga maombi. Yesu anasikiaga maombi. Acha kuishi kama Mkristo asiyejua maana ya Ukristo. Kuitwa Mkristo ni kumfahamu Kristo. Kama umjui Kristo, maana yake hufai kuwa Mkristo. Naongea na Wakristo walioko hapa ambao wanashinda hapa duniani na mbinguni wanaenda. Natamani iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hautateseka tena, hautalala kitandani, hautalala kitandani. Waliofunga usizae, utapakata watoto. Yaani kuna wazee walioko kule nyuma wananiangalia tu. Wazee wenzangu, nipungeni mkono. Pungeni mkono namna hii. Pungeni mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeshuhudia kwa maombi. Mama alikuwa anaenda kwenye maombi, akirudi mume wake anafanyaje? Nikamwambia mama, leta mikono. Leo akikupiga fimbo, mikono itaganda. Sasa siku hiyo akachelewa akarudi nyumbani saa 1. Umezoea kwenda na mbaya zaidi wanatutukana mpaka sisi watumishi. Kwamba huyu mtumishi unakwenda una uhusiano naye sijui nini. Amenyanyua fimbo na mre mkono kaganda hapa hapa. Haushuki, fimbo haiendi, umebaki jeuri yote ikaisha. Naongea na watu. Mama akanipigia simu, mama na nyinyi mna huruma. Mkono mume wangu umeganda. Nikamwambia ushike kwa mikono miwili. Mwekee simu sikioni. Nikamwombea kwa njia ya simu. Akaniambia mtumishi, mkono umeachia. Kuanzia siku ile baba akamwambia uwe unaenda maombi mke wangu, sitakuzuia tena. Sema amina. Sasa hakuna watu wenye huruma kama wamama. Unapigwa huku mkono umeganda, huku unamhurumia tena wakati alikuwa anakupiga. Bwana alitetee kanisa lake katika jina la Yesu. Bwana akuvushe salama, sema amen. Bwana akuvushe salama, sema amen. Vuka na wanao, sema amen. Vuka na mali zako, sema amen. Vuka na nyumba yako, sema amen. Vuka na biashara yako, sema amen. Vuka na watoto wako, sema amen. Vuka na magari yako, sema amen. Vuka na afya yako, sema amen. Sema amen. Sema nakataa kulogwa. Sema nakataa kulogwa. Sema uchawi. Kwa sauti, uchawi. Sema fire. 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 Kuna watu wakishika biashara yoyote inakufa. Kuna watu wakishika biashara yoyote inakufa. Mikono yao imeibiwa. Haipo. Mungu anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Alafu mstari wa pili unasema utajiri na heshima kwenye mkono wake wa kushoto.
Kuna watu wenye nyota. Nyota ni nini? Mnaona vibanda na vibao vya waganga, anaandika narudisha nyota, pete ya dhahabu, sijui na mwanamke na mvuta aliyoko mbali. Hiyo kusema narudisha nyota, nyota sio zile zilizoko kule mbinguni. Kila mtoto anayezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake ana kitu kinaitwa nyota. Na Yesu Kristo alipozaliwa, nyie wenyewe mnajua mamajusi walikuwa wataalamu wa kusoma nyota. Waliondoka wakaifuata nyota iliyoko mashariki. Yesu alizaliwa na nyota. Ile nyota ya Yesu ilikuwa inang'aa. Kwa hiyo mamajusi wakaiona mapema, wakawa wanaifuata kutoka eneo alilokuwa anaishi Herode mpaka mashariki. Na kila mtu anayezaliwa duniani anazaliwa na kitu kinachoitwa nyota. Kibali cha mtu au nyota ya mtu huwa inaonekana usoni na kwenye mikono yake. Wakati mwingine unaweza ukasikia uso wako una mwasho mkali, au kuna vitu vinakutembelea usoni kama utitiri wa kuku. Maana yake kuna nguvu zinadili na muonekano wako usije ukaonekana. Au mikono ikafungwa, mikono ikawe na washa, mikono ikawe na matatizo. Elewa mikono yako imekamatwa na mtu mbaya ili usifanikiwe. Kwa hiyo nyota za watu wengi zimekamatwa, na wengi wanafanya biashara hazionekani biashara zao. Wengine unaweza ukashangaa mwanamke anaolewa mahali, badala ya biashara kuendelea, ile biashara inadidimia. Kwa maneno mengine ninavyojua, nyota inayowaka kwenye familia kuliko nyota nyingine yoyote ni nyota ya mwanamke. Mkono wa kushoto unaashiria utajiri na heshima. Mkono wa kulia unaashiria wingi wa siku. Kwenye kitabu cha Mithali anasema, wakati tukifunga ndoa, mume wako atanisamehe. Wakati tukifunga ndoa kanisani, mwanamke anakaa mkono wa kushoto. Kwa hiyo mwanamke ni mkono wa kushoto. Ndio maana unaona wanawake wanateseka sana kuliko wanaume. Hata mapepo yakianza kulipuka, unaweza usione mwanaume hata mmoja amelipuka mapepo, lakini mwanamke analipuka mapepo. Kwa nini? Nyota yake huwa inang'aa kuliko ya mwanaume. Kwa maneno mengine, mwanamke ni kama kanisa. Akiingia kwenye boma unakuta hakuna watoto, anazaa watoto, boma linajaa. Unaweza ukaoa mwanamke, wewe huna kitu chochote, ukashangaa yule mwanamke uliyemuoa hana pengine hata elimu ya darasa la 7, lakini unashangaa milango yako yote inafunguka, njia zinafunguka, mnaendelea, mnakuwa matajiri, mnajenga. Kwa nini? Huyo mama uliyemuoa amekuja na nyota ya mafanikio. Sasa wachawi na waganga huwa wanaona kitu kinachoitwa nyota. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama wanaona we mwanaume utainuliwa na huyo mama ili muendelee, wanaanza kumshambulia kwenye hilo boma la kwenu. Wanaanza kumtupia maroho ya kumdhoofisha na kumchukia. Ghafla wanamdidimiza kwa sababu wanajua akiendelea kukaa hapo, huyu mwanamke atakuwa sababu ya huyo mwanaume kuinuliwa, maana amekuja na nyota nyingi. Ndio maana unaona wakati mwingine mlikuwa mnaenda vizuri, lakini ghafla hapa katikati mambo yamebadilika, biashara haziendi, kila kitu kimepigwa. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako ya mafanikio imedhoofishwa. Ulimwengu wa giza unaona kuliko wanadamu. Niliona dada mmoja amebeba mimba ya mwezi mmoja, hata yeye mwenyewe hajui kwamba ana mimba, lakini mama mkwe wake akamfuata akamwambia, kula chakula vizuri ili hicho kilichoko huko tumboni kiweze kukua. Ameambiwa asubuhi, jioni mimba ikaharibika. Wanaona kuliko nyie. Naongea na watu, haleluya. Wanaona kuliko nyie. Wanaona kuliko nyie. Sasa ili tuweze kupona, tunahitaji maombi ya nguvu na maombi ya imani. Na kuomba, Biblia inasema omba bila kukoma, maana yake bila kuweka nukta. Naongea na watu. Naongea na watu, haleluya. Kama unataka maisha marefu, jikite kwa Yesu. Unataka biashara yako ionekane ni kubwa, jikite kwa Yesu. Wana wa duniani, hii kabla hajafungua biashara anaendaga kwa mganga kwanza ili asindike kile chumba. Wakati mwingine na ukifungua biashara, kabla hujaifungua, nenda kwa mwinjilisti wako mwambie twende pale ninakofungua biashara, mpe na sadaka. Punga mkono, sema amina. Mpe na sadaka. Unataka kazi? Nenda kwa mwinjilisti wako na usiende mikono mitupu. Yesu anasema usihudhurie mahali pangu mikono mitupu. Watoto wa mjini wenyewe wanasema mkono mtupu. Sadaka huwa inaongea. Naongea na watu, haleluya. Mwambie sina kazi, sina ajira, naisimamisha hii sadaka kwa ajili yangu. Akiomba, kama kulikuwa umewekewa beri usiende, Kinachoenda kunena kwenye kiti cha enzi ni kile ulichokipanda kwa ajili ya kuombewa. Naongea na watu. Naongea na watu, haleluya. Naongea na watu, haleluya. Naongea na watu, haleluya. Unaweza ukaibiwa uso wako, unatembea lakini haupo. Kila anayekuangalia na kuchukia, hata mume wako anajuta kukuoa. Kwa nini? Kwa sababu umeibiwa. Mimi ni mhubiri, naelewa, najua nafanya huduma. Umeibiwa, baraka zako zimeshikiliwa. Natamani kuona watu wa Mungu tunarudi kwenye nafasi zetu. Bwana anaturudisha kwenye nafasi zetu. Sema amen. Sema amen. Kama nimeandikiwa kuinuliwa na Mungu, niinuke basi nione kuinuliwa kwangu. Kama nimeandikiwa watoto wangu waende chuo kikuu, nione watoto wangu wakienda. Kama mimi nimemaliza chuo kikuu na nilipaswa kuwa mkurugenzi wa jiji au nimepangwa kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, basi huo mlango ufunguke ili nile pensheni yangu nikiwa mdogo bado, nione fursa. Inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana kwa imani. Haleluya. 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 Tusijidharau, tuone Yesu anatusikia tunapoomba. Tuone Yesu anatenda tunapoomba. Hata wewe mwenyewe pale nyumbani kwako, kabla hujatoka nyumbani kwako, rudi chumbani kwako nusu saa, jifungie huko ndani. Omba tu kule ndani. Wakati ukiomba, hata kama una sadaka ya 1000 huko ndani kwako, ile sadaka unaweka kwenye bahasha ya Jumapili, omba nayo. Kama una 1000 huko ndani, ingia nayo kwenye maombi, sema Mungu, umenipa siku ya leo na siku ya leo naibariki, naitakasa. Kama ni Jumatatu, sema Jumatatu yangu itazaa, Jumatatu yangu itafanikiwa, Jumatatu yangu itainuliwa. Nitabarikiwa ninapotoka kwenye nyumba yangu, nitabarikiwa ninapofika mjini. Na sadaka hii nayoomba nayo chumbani kwangu ikanene mema kwa ajili ya maombi haya. Alafu weka kwenye kitabu cha nyimbo ile sadaka. Kesho naomba, kama una 500, omba na ile 500. Weka kwenye chombo cha kwenye kitabu cha sadaka. Jumapili ikifika, njoo nayo kanisani, weka kwenye bahasha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifika hapo utakuwa hutoi kwa hasara. Usitoe kwa sababu umewekewa uwiano. Ile sadaka unayoitoa, toa kwa sababu umeomba nayo ili kule nako kwenda ikuletee faida. Sema amina.